Taka kuingia kwenye maombi au umeingia kwenye maombi ukiwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukaangalie Yuda ile sura ya kwanza na ule mstari wa 20. Naye inasemaje? Ukitaka kuingia kwenye maombi ama uko kwenye maombi ukiwa na Roho Mtakatifu. Yuda sura ya kwanza ule mstari wa 20. Yuda.
20 anasema, bali ninyi wapenzi mkijenga juu ya imani yenu. Anasema bali ninyi wapenzi mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Bali ninyi wapenzi mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mkiomba katika nani? Katika Roho Mtakatifu. Maana kama uko na Roho Mtakatifu utaomba katika Roho, hautaomba kwa kukariri. Yeye Roho Mtakatifu atakuongoza, atakwambia ombea hichi, ombea hichi, ombea hichi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Faida ya kuwa na Roho Mtakatifu, utaomba katika Roho. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Warumi 8 ule mstari wa 2. Warumi 8 ule mstari wa 2.
Anasema kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Hapana, sio hiyo, samani. Ni 6 26 26. Sorry. Warumi 8:26.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona faida nyingine ya kuwa na Roho Mtakatifu. Kadhalika Roho naye hutusaidia. Roho anatusaidia katika udhaifu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi hatujui kuomba namna itupasavyo kuomba. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, yeye atakusaidia kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Haleluya. Kuna faida nyingine tena hii ya kuwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna faida nyingi sana ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Chochote utakachokifanya ukiwa na Roho Mtakatifu utakuwa unaongozwa naye. Haleluya. Haleluya. Hata kama uko unahubiri, tunajua kuhubiri ni jambo jema na tumeamuriwa wote tuhubiri, si ndio? Lakini kama hauna Roho Mtakatifu ndani yako, itakuwa ni kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu atakwambia sasa ni wakati wa kuhubiri. Sasa huu wakati si wa kuhubiri, ni wakati wa maombi. Huu wakati si wa maombi, ni wa kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna faida nyingi ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Utakuwa unafanya mambo sio unafanya tu ili mradi, lakini utafanya ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Atakuwa anakuongoza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna faida nyingi sana ukiwa na Roho Mtakatifu. Kuna faida nyingi sana. Haleluya. Haleluya. Kumbe anaweza hata kutusaidia sisi kuomba. Kwa sababu sisi tu dhaifu, hatuwezi kuomba jinsi tupasavyo kuomba. Faida nyingine ya tatu, hata tunapohubiria watu popote, Roho wa Mungu akiwa ndani yako atakwambia wapi ukahubiri na wapi usiende. Fungua Matendo ya Mitume 6:6. Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume 6 mstari
16 ule mstari wa 6.
ule mstari wa 6, maandiko anasema wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni akina nani hao ambao Roho wa Mungu aliwakatalia wasiende kuhubiri injili huko? Akina Paulo, si ndio eh? Kwa maana hiyo tunajua kuhubiri ni kazi ya Mungu, si ndio? Na ni jambo jema machoni pake. Lakini kuna sehemu nyingine Roho wa Mungu atakwambia hapa usiende kuhubiri injili. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa sababu tumeambiwa nendeni ulimwenguni mote mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, basi tunajiendea tu kwa sababu tumeambiwa. Hapa Roho wa Mungu anasema akina Paulo walikatazwa wasihubiri injili wapi? Frigia na Galatia. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda wapi? Asia. Wakaenda wakafanya nini? Wakahubiri injili. Bwana Yesu asifiwe. Yeye Roho anaona, anajua. Bwana asifiwe. Maanake atakapokupeleka huko anajua kuna mtu wake kule ambako atakutana na wewe ataokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Tumtake sana Roho Mtakatifu ndani yetu atuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufungue hiyo hiyo Matendo ya Mitume 13 ile mstari wa 4 na wa 5. Hiyo hiyo 13, rudi nyuma kidogo.
Maneno ya Mungu anasema, basi watu hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu wakateremkia Seleukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro. Na walipokuwa katika Salami wakalihubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi. Nao walikuwa naye Yohana kuwa mtumishi wao.
Haleluya.
Amen.
Basi watu hao wakisha kupelekwa na nani? Na Roho. Na Roho Mtakatifu. Wakatelemkia wapi? Seleukia. Na kutoka huko wakasafiri baharini. Ule mstari wa 5 wakasema wakalihubiri neno la Mungu katika masinagogi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Roho Mtakatifu atakupeleka jinsi anavyotaka, sio wewe unavyotaka. Huwezi kuamka tu asubuhi, naenda kuhubiri, angali hauna Roho wa Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Roho Mtakatifu yeye atakupeleka anapotaka yeye, sio wewe. Bwana asifiwe. Tunaona wao mitume akina Petro, akina Paulo walipelekwa na Roho Mtakatifu wakalihubiri neno la Mungu huko. Bwana Yesu asifiwe. Faida hiyo ni ya tatu. Faida ya nne, unakuwa mtoto wa Mungu. Ukiwa na Roho Mtakatifu unakuwa mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Roho wa Mungu ndani yako, wewe ni mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Roho wa Mungu ndani yako, wewe ni mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Funua ile Warumi 8 ule mstari wa 9. Warumi 8.
Maandiko yanasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wa nani? Manake kama we hauna Roho Mtakatifu ndani yako, wewe si wa nani? Ukiwa na Roho wa Mungu ndani yako, wewe ni wa nani? Haleluya. Tunaelewana? Tunaelewana? Ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, wewe ni mtoto wa Mungu. Na kama hauna Roho Mtakatifu ndani yako, wewe si wake. Hata kama unakuwa unahubiri, unafanya kazi ya Mungu, lakini hauna Roho Mtakatifu ndani yako, wewe jua si wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukasome tena katika kile kitabu cha Yohana 1:12.
Yohana
12.
1:12, maandiko yanasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bali wale waliyempokea. Waliyempokea nani? Ehe. Wamefanyika kuwa, haleluya. Haleluya. Maanake ukimpokea Roho Mtakatifu, ama unasema kwamba nimempokea Yesu, maana ukimpokea Yesu unaye Roho, una Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Haleluya. Haleluya. Unafanyika kuwa wake. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo na kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Hapo kuna faida nyingine ya pili. Kumbe ukimpokea Roho ama ukimpokea Yesu Kristo kupitia Roho Mtakatifu, wewe unakuwa wake. Na pia anakupa nini? Uwezo. Uwezo wa kufanya nini? Wa kufanyika kuwa mtoto wa, wa kufanyika kuwa mtoto wa. Haleluya. Sijui tunaelewana? Sijui tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Tukasome tena ile wa Efeso 4 mstari wa 30. Efeso 4 mstari wa 30.
Maneno ya Mungu anasema, wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Haleluya. Kuna faida nyingine. Ukiwa na Roho wa Mungu ndani yako, anakutia muhuri ya kwamba huyu ni wa nani? Ni wa Mungu. Maana kama hauna Roho Mtakatifu ndani yako, una muhuri wa roho mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wala msimhuzunishe huyo Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri. Hapa tunaweza tukasema ukiwa na Roho Mtakatifu vile vile ni tiketi ya wewe kumuona nani? Kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni tiketi. Kama hauna Roho wa Mungu, hauna tiketi. Hata kama unakuwa unasema nalitaja jina la Yesu, unalitaja jina la Yesu, lakini hauna Roho wa Mungu ndani yako, hauendi popote, wala wewe si wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Mungu ni roho. Mungu ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maanake amemtuma Roho wake Mtakatifu ndani mwetu atutie mihuri ya kwamba huyu ni wa Mungu. Kama hauna Roho Mtakatifu ndani yako, maanake hauna ule muhuri wa Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumtake sana Roho Mtakatifu akae nasi ndani mwetu. Tumtake sana Roho Mtakatifu awe na sisi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na Roho Mtakatifu atakufundisha namna ya kuenenda, atakufundisha namna ya kufanya, atakufundisha kila kitu. Maana utakuwa haujiongozi tena wewe, bali unaongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana watu huko nje wanasema walokole ni vichaa. Ni kweli ni vichaa. Naweza nikasema ni kweli ni vichaa, lakini katika Roho wa Mungu. Kwa sababu usiku wa manane watu wamelala, Roho wa Mungu anakuambia nyanyuka, huu ni muda wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umechoka kiasi gani, anakuambia nyanyuka, huu ni muda wa kuomba. Maana yeye anajua amekuamsha uombe, anajua kitu gani kipo au kitu gani kinataka kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu utakachokifanya ukiwa na Roho wa Mungu ndani yako atakuongoza. Hata katika kula, hata katika kunywa. Tunajua kula ni jambo zuri, lakini unaweza kaenda sehemu akwambia hichi chakula usile. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Roho wa Mungu ndani yako ni raha sana. Ukiwa na Roho wa Mungu ndani yako ni raha sana. Utakuwa unatembea ukiwa unaona sasa hivi nimeambiwa niende hivi, sasa hivi nimeambiwa niende hivi, sasa hivi nimeambiwa nikae hapa, nikae tena kwa kutulia, si kwa kuhangaika, kwa kutulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Roho wa Mungu ndani yako, kwamba huu muda sio kuomba, huu muda wewe ingia, endelea tu kumsifu Mungu, msifu tu Mungu, msifu tu Mungu, msifu tu Mungu. Kama huna Roho Mtakatifu tutakuwa tunaenda tu kwa kukariri, kwa sababu ndivyo tulivyokaririshwa, kwamba kwa sababu ndo desturi, basi wacha niimbe, wacha nifanye, wacha nifanye hivi. Lakini kumbe muda huo ukiwa na Roho Mtakatifu labda sio muda wa kuomba, au sio muda wa kusifu, au ni muda wa kuingia kwenye toba, au ni muda labda wa kuombea nchi, au ni muda labda wa kuombea kitu gani, ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukaangalie mifano ya watumishi wa Mungu walioongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaangalie mifano ya watumishi wa Mungu ambao waliongozwa na Roho Mtakatifu. Fungua ile Ezekiel 43 na ule mstari wa 5.
Ule mstari wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: kisha Roho ikaniinua ikanichukua mpaka ua wa ndani, na tazama utukufu wa Bwana uliijaza nyumba.
Haleluya.
Amen.
Ezekiel anasema hivi, Ezekiel, kisha ikaniinua, kisha Roho ikaniinua, ikanichukua mpaka ua wa ndani, tazama utukufu wa Bwana uliijaza nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Ezekiel alichukuliwa katika Roho, au aliongozwa na Roho, akaona huo utukufu wa Mungu katika hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu mwenyewe pamoja kuwa ni mtoto wa Mungu, lakini aliongozwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu mwenyewe pamoja na kuwa ni mtoto wa Mungu aliongozwa na nani? Aliongozwa na Roho. Aliongozwa na Roho Mtakatifu, hakujiongoza yeye. Roho Mtakatifu ndiye aliyekuwa akimuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Fungua ile Mathayo 4 ule mstari wa kwanza. Mathayo 4.
Maandiko yanasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Haleluya.
Amen.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili afanye nini? Ili afanye nini? Hakujiongoza mwenyewe, alikuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu pote alipokuwa akienda. Hata kuna wakati mwingine alikuwa akiulizwa maswali, Roho wa Mungu akamwambia hapa haina haja ya kujibu, nyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome tena ile Marko 1:12 mpaka 13. Marko 1.
12, 13, maandiko yanasema, mara Roho akamtoa aende nyikani, akawako huko jangwani siku 40, hali akijaribiwa na Shetani, naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu, na malaika walikuwa wakimhudumia.
Haleluya. Haleluya.
Yesu alichukuliwa na nani? Aende wapi? Akiwa na akina nani huko? Tena siku 40. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu mwenyewe aliongozwa na Roho Mtakatifu. Hata Yesu mwenyewe aliongozwa na Roho Mtakatifu. Hivyo hata sisi ambaye tunasema tu wa Kristo, tumtake sana Roho Mtakatifu ili atuongoze, ili atufundishe. Bwana Yesu asifiwe. Atupe ujasiri, atupe uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Luka 2:27. Luka 2:27.
Maneno ya Mungu yanasema 27, maneno ya Mungu yanasema basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi akaja hekaluni. Wakati anaenda hekaluni hakwenda tu, bali aliongozwa na nani?
Na Roho.
Na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo na sisi tumtake sana Roho Mtakatifu ndani yetu. Bila kuwa na Roho wa Mungu katika maisha ya sasa hivi, hauwezi kufika popote. Hauwezi kufika popote kama hauna Roho Mtakatifu ndani yako. Mtake sana Roho Mtakatifu ndani yako akuongoze. Kama hauna Roho Mtakatifu wakati huu, sasa hivi, kipindi hichi, au miaka hii au karne hii, kama huna Roho Mtakatifu huwezi kufika mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukimpata Roho Mtakatifu wewe umepata vyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maanake hata Roho Mtakatifu hafanyi kwa shauri lake. Anafanya akiongozwa na nani? Kuna mahali Biblia inasema kwamba Roho huyatoa yaliyo ya Kristo hutupasha habari. Bwana Yesu asifiwe. Maanake sasa kama hauna Roho Mtakatifu hauwezi kupewa habari ya aina yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako atakupa, hata atakwambia vitu ambavyo hata kabla havijatokea, ambavyo vinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya kuwa na Roho Mtakatifu. Faida ya kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, atakuwa anakuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumtake sana Roho Mtakatifu wakati huu. Wakati huu ni wakati wa hatari sana. Wakati huu ni wakati mbaya sana. Kama huna Roho Mtakatifu utabebwa, utapelekwa kila mahali. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, hata kama dunia yote imeenda hivi, Roho Mtakatifu atakwambia we simama hapa hapa. We kaa hapa hapa. Lakini kama hauna Roho Mtakatifu, utakuwa unabebwa na upepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauna Roho Mtakatifu ndani yako, utakuwa unabebwa na upepo wa aina yoyote utakayokuja mbele yako. Ila kama una Roho Mtakatifu ndani yako, hautabebwa na chochote. Utamsikiliza Roho Mtakatifu anasema nini? Ananiambia nifanye nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama una Roho Mtakatifu utaishia kusema, mbona yule kafanya hivi na mimi ninafanya hivi. Kumbuka huyo mtu anayefanya hivyo naye ana roho wake anayemuongoza. Usione kwa sababu mtu kafanya kitu fulani na wewe ukafanya. Msikilize kwanza Roho Mtakatifu anasema nini. Anataka ufanye nini? Anataka uzungumze nini? Anataka uende wapi? Bwana Yesu asifiwe. Maanake hata kama anataka utoke mahali hapa, anakuambia hapa muda wako wa kutumika hapo umeisha. Anakutoa hapa anakupeleka sehemu yeye anajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumtake sana Roho Mtakatifu. Tumtake sana Roho Mtakatifu wakati huu. Bwana asifiwe. Mlilie Yesu, mwambie akupe Roho Mtakatifu. Tena Roho Mtakatifu akae ndani yako siku zote. Sio unapata Roho Mtakatifu siku ya leo, kesho Roho Mtakatifu umefanya unayoyafanya, Roho Mtakatifu akakukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mpaka hapo tumejifunza faida ya kuwa na Roho Mtakatifu. Nadhani wote tumeelewa. Amen. Wote tumeelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu hajaelewa mahali, unaweza ukauliza swali. Kama kuna mtu hajaelewa mahali, unaweza ukauliza. Hapa tupo darasani tunajifunza.